Sana. Tunaweza tukaonekana ni watu ambao hawastahili, lakini ngoja nikwambie, hatupasi kujiona hivyo, kwa sababu yule aliyekuja katika mazingira ambayo ni aibu, tayari sasa ni mfalme anatawala, tayari sasa anaishi ndani ya watu, tayari sasa anafanya vitu ambavyo katikati ya watu ambavyo wakati alipozaliwa alikuwa hawezi akafanya, kwa sasa tunaona akifanya katika maisha ya watu. Ni vizuri watu wa Mungu hili tulielewe. Kwa sababu gani? Katika maisha ya Ukristo sisi kama watoto wa Mungu haipaswi tena kuinama au kuona ya kwamba jinsi tulivyo tutaendelea hivyo. Tunapaswa kuona ya kwamba toka tulipoamini kuna mahala ambapo tuko tunakwenda, kuna jinsi ambavyo tuko tunaimarishwa, kuna jinsi ambavyo tuko tunakuwa, iko nafasi ambayo tuko tunaiendea kwa sababu ya kuwapo kwake Bwana katika maisha yetu. Hilo ni lazima liwe katika mioyo yetu, ili mioyo yetu isiiname, ili mioyo yetu iinuke, ikaanza sasa kufahamu ya kwamba vile tulivyo sivyo tena tulivyokuwa. Kuna mabadiliko ambayo yameingia katika maisha yetu. Ule uwezo wa kimungu uko ndani yetu ambao unaweza ukatuinua ukatupeleka katika mazingira na nafasi ambazo kwa jinsi ya kawaida tulikuwa hatutazamii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanzo wake watu wa Mungu huwa ni hapo. Inaanzia katika vitu ambavyo vinapotendeka unadhaniwa ya kwamba ni kama vile ambavyo havikutendeka. Na Mungu huwa anafanya kazi na watu wale ambao wanajidhania kwa jinsi hivyo, kwa sababu akipata watu wale ambao wanajidhania kwamba ni dhaifu, wanajidhania kwamba ni hafifu, watu wa jinsi hiyo Mungu huwa anakuwa ni tunu kwao, kwa sababu anapata mahala pa kusimama ili aweze kutenda, na atakapotenda watajua ya kwamba si kwa ajili yao kama wao wenyewe, lakini kwa sababu ya Mungu aliyeingia katika maisha yao. Walikuwa wanajiona ya kwamba ni dhaifu, ni hafifu, lakini wanapokuja Mungu akaanza kutenda, watasema ya kwamba hakika Bwana yuko katika maisha yangu, yuko anatenda, kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kuweza kusimama nikaenda mbele. Ngoja tuone mifano. Angalia Waamuzi sura ile ya 6. Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 11 mpaka 15. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 15 anasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote yamekupata? Yako wapi matendo ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uweza wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Jesus. Think about it. Angalia nafasi ya Gideon jinsi ilivyokuwa. Angalia mahali alipokuwa Gideon. Malaika wa Bwana anamtokea, anamwambia anataka kwa assignment ya kwenda kuokoa Israeli kutoka katika mikono ya Midian.
Na Gideon anainua macho yake, anatazama jamii yake, anasema hili litakuwaje? Katika kabila langu Manase, jamaa yangu ndio iliyo wadogo kabisa, ndio jamaa ambayo ni maskini. Maana yake kama anamwambia Mungu, kama ni kuangalia, ungegeuza macho ukatafuta mtu ambaye kidogo ni tajiri, jamaa ambayo kidogo ana uwezo, jamaa kidogo ambayo wamefika mbali, wanaona mbali, jamaa ambayo kidogo wamesoma, kidogo wanajielewa. Ungetafuta watu wa jinsi hiyo. Na si hivyo tu, angalia katika hii jamaa ya Manase, watu ambao wanaonekana ni masikini, huyu ndiye mjia, yeye ndiye ambaye ni mdogo katika nyumba hiyo. Ina maana kwamba anasema, yani mimi ndio si chochote kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio si chochote kabisa, ndiye nisiyostahili kabisa. Lakini ndiye huyo ambaye Bwana amemwendea, anasema ninataka usimame ulete wokovu kwa ajili ya ndugu zako. Ninataka usimame ufanye kitu. Na kinachomfanya Bwana amwendee Gideon ni kitu kile kile, siku ya mambo madogo. Kwa sababu kama alikuwa ni mtu mwenye uwezo, kama alikuwa ni mtu mwenye nguvu, akamwendea akamwambia mambo yale, na yule ndugu akasimama akayafanya, mwisho wa siku angesema ni kwa sababu nilikuwa na nguvu, ni kwa sababu nilikuwa na uwezo, ndio maana haya niliyafanya. Lakini Mungu akatafuta mtu ambaye anajitambua ya kwamba nilipo sipo, mimi si chochote, mimi si lolote. Anamtafuta mtu yule, anampa kazi ili atakapoondoka kaenda jua ya kwamba mambo yale ambayo yuko anatenda si yeye yuko anatenda, bali ni Bwana aliye katika maisha yake ndiyo yuko anatenda kazi zote zile. Watu wa jinsi hii wanaojitambua ya kwamba si chochote, ndio watu ambao Bwana anawatafuta ili apate kuwaimarisha na kuwakuza na kuwatukuza na kuwatia nguvu. Watakaposimama watu waseme, je, huyu naye yuko hivi? Hao ndio Mungu ambao wanatafuta. Sikiliza mtu wa Mungu. Angalia. Hapo tupite tuende mbele. Samueli wa kwanza sura ya 9. Samueli wa kwanza sura ya 9. Samueli ya kwanza sura ya 9 mstari ule wa 21. Hii ni habari ya Sauli. Anasema hivi: basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenyamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli? Na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benyamini? Kwa nini basi kuniambia hiyo? Hapa Samueli alikuwa amemwambia Sauli, Mungu amekuchagua ili upate kuwa mfalme juu ya watu wake Israeli. Na Sauli akijiangalia katika makabila ya Israeli anasema Benyamini ndiyo kabila ndogo, na jamaa yake ndiyo ndogo kabisa katika Benyamini. Lakini Mungu ndiye amempelekea ujumbe, anasema usimame ili upate kuwa mtawala juu ya watu wake Israeli. Sauli alipokosea, Mungu alimkumbusha hivi. Nenda mbele, Samueli wa kwanza 15 mstari ule wa 17. Samueli wa kwanza 15 na mstari ule wa 17. Anasema hivi: basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kwa sababu hakujikuza, alijiona ni mdogo katika kabila ambalo lilikuwa ni ndogo na jamaa ndogo. Ni aina ya watu ambao Bwana huwa anaenda, walishafika mahala, wameshajitambua mahala walipo, kwamba Tulipo ni mahala ambapo kama vile hapastahili, tunavyokwenda ni kama vile haiwezekani. Na Mungu anapokwenda awaeleza kwa vyovyote vile, wanasimama wanaweka kizuizi, kwa sababu wanajua ni kweli ndivyo walivyo, lakini ni sababu ile ya kujitambua jinsi walivyo ndiyo sababu hiyo hiyo ambayo Mungu anawachukua, kwa sababu Mungu anaelewa nikimchukua huyu nikamfanya hivi, kwa vyovyote vile ataelewa uwezo wako umetoka wapi, kwa sababu hakuwa hivyo. Na Mungu ni wa ajabu sana, anatumia watu katika mazingira ambayo wale wenyewe wale wahusika huwa hawako tayari. Anachukua watu katika mazingira ambayo wale wenyewe ambao wahusika huwa hawako tayari. Ndio maana fikiria, wakati malaika ameenda kwa Mariam akamwambia, Bwana atakujilia na nguvu yake zitakufunika, utamzaa, utachukua ujauzito na utamzaa Yesu. Mariam anasema, itakuwaje jambo hili? Mimi ni bikira, simjui mume, ili itawezekanaje? Wewe nikwambie mtu wa Mungu, kama unajua pa kwenda, Mungu hawezi kukupeleka, kwa sababu unajua pa kwenda. Ila kama hujui pa kwenda, Mungu anaweza kukupeleka, kwa sababu utamtegemea yeye. Kama hujui pa kwenda, Mungu atakupeleka kwa sababu utamtegemea yeye. Lakini kama hujui pa kwenda, kama unajua pa kwenda, Mungu hatakupeleka kwa sababu gani? Unajua pa kwenda. Inahitaji unyenyekevu sana mtu kufika mahala Mungu akamuokota akasema njoo twende. Jesus. Inahitaji unyenyekevu sana, inahitaji kujishusha sana, inahitaji kujishusha. Ikafika mahala Mungu akamshika mtu akasema sasa njoo twende. Inahitaji mtu aliyeshuka, mtu anajihesabu ya kwamba yeye ni mdogo. Sisi wenu ambao tuko wanasema watu wa Kiswahili wanasema machino. Machino huwa sio wapenzi sana wa Mungu, kwa sababu wale hata Mungu akisema atasema ngoja nijishauri kwanza, kwa sababu na mambo mengi ambayo wanajua. Lakini ninakuhakikishia wale ambao wanajielewa kama si chochote, ukishafika pale ndipo Mungu huwa anachukua. Wewe nikupe siku. Jesus. Maisha tuliyo nayo na kwa jinsi tunavyokwenda, kama utafika mahala utoke, unapofika wakati ambako hujui fanyeje uendeje, mambo hayaeleweki, kila kitu kimechamana. Ukiangalia kushoto huoni, ukaangalia kulia huoni, mbele huoni. Pata nafasi, fikiri sana. Pata nafasi, fikiri sana. Sikiliza mtu wa Mungu. Watu ambao hawapendi kufikiri kupata majibu, si ndio? Huwa wanatembea na maamuzi ambayo tayari wameshaamua. Lakini watu ambao wanafikiri kwa sababu wanataka maamuzi, wakakaa chini wakafikiri, wakakaa chini wakawaza, wakakaa chini wakajiuliza, wakakubali kichwa chao na akili zao zikapata jazo kwa sababu ya kufikiri. Siku asiyoidhania itafika mahali litakuja wazo ambalo ni sahihi la kutoa mahali pale ulipo ili uweze kuendelea mbele. Na wazo lile likija na kuhakikishia halitakuwa ni nini? Halitakuwa ni la kwako. Yes, halitakuwa ni la kwako. Kwa sababu gani? Ukishafika mahala ukasema ya kwamba sijui ninavyoenda, sijui jinsi nitoke hapa, ukakaa pale na ukakataa kufanya maamuzi kwako wewe kama wewe, kwa sababu hujui uendeje, lakini ukaachia akili zako zikafikiri, wazo la Mungu litakuja katika maisha yako, na lile wazo la Mungu litakuja kama kitu kidogo, lakini matokeo yake yatakuwa ni makubwa sana. Nakuhakikishia, watu wengi huwa hivyo, Nikikaa kwa mfano, siku ambayo nimeishiwa, sijui leo nile kitu gani, sina jinsi, sina chakula nyumbani. Badala ya kukaa nifikiri hapa itakuwaje, nifanye nini nipate chakula, naanza kuvuta majibu ya watu ambao marafiki zangu ambao najua nikimpigia fulani yule anaweza kanipa, lakini yule namjua ni mgumu yule, lakini fulani je, yule anaweza, yule tuko karibu zaidi. Kwa hiyo unachofikiria wewe ni watu ambao wanaweza kufanyaje, wakasupply ile mahitaji uliyo nayo, lakini hata kama wakikupa ni ya muda, hata kama wakikupa watakupa leo, utakula, kesho utakuwa na njaa, kesho utafanya kitu gani? Na ukimwendea mtu mara mbili mara tatu, siku nyingine kumpigia simu ataikata, au asipoikata ataiacha pale, itapita mpaka itakata yenyewe. Alafu nasema mpendwa, siku ile nilikupigia simu yani ilikata sana, nilikuwa busy, nilikuwa na mambo nashughulikia, naona hata nilipokuja naona zilikuja simu nyingi, sasa hata nilikuwa siwezi kupambanua hii ni ya nani, hii ni ya nani. Lakini ndio hivyo, sio kwamba hakuiona, ila anaiona akajua huyu jamaa tayari bomu tena nyingine. Hata kama atakusaidia katika siku, kaa chini, fikiri, fikiri. Fikiri bwana. Wewe sisemi wewe. Sisemi wewe. Unasikia? Fikiri, fikiri sana. Katika kufikiri kuna majibu. Katika kufikiri kuna kuwezeshwa. Kitakuja kama vile kitu ambacho ni kidogo, lakini utakapoanza kutembea nacho utagundua ya kwamba ni kitu kinachokuwa. Angalia watu wa Mungu, hakuna mtu ambaye ana biashara kubwa ambayo haikuanzia katika kitu ambacho ni kidogo. Hayupo. Tafuta, nenda kaangalie. Hakuna mtu ambaye amekuwa na vitu ambavyo ukimwangalia unaweza ukatamani kwamba amefika hapa, ambaye mwanzo wake haukuwa mdogo. Hayupo. Lakini alikuwa anajua kwamba nilipo ni padogo, lakini kwa kufikiri ninajua kuna mahala ambapo niko ninaenda. Na kwa sababu hiyo ule mwanzo wake ambao ulikuwa ni mdogo ulikuza kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anafikiri, alikuwa anapanuka kadiri anavyofikiri. Usidharau siku ya mwanzo. Siku ya nini? Siku ya mambo madogo. Siku ya mambo madogo ni siku ya ni mwanzo wa mambo makubwa. Usije ukadharau. Sikiliza. Because of time, ngoja ni hapa. Nimeangalia kwa mfano wa Sauli na nani? Na Gideon. Wewe kuangalia mahala pa mazingira. Sitaki nikuchoke sana. Kuna mifano ambayo inasoma hapa mazingira. Kwa mfano, angalia Yohana 7:52. Yohana 7 na mstari ule wa 52. Yohana 7 mstari ule 52. Nasema hivi: wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone kuja kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Haya si maneno ya dharau. Bwana Yesu asifiwe. Haya si maneno ya dharau watu wa Mungu. Hawa walikuwa wanamwambia rafiki yao yule bwana yule Nikodemo yule aliyekuwa amemwendea Yesu usiku. Wametuma watu wakamkamate Yesu, wakaenda wakafika pale. Waliposikia injili ya Yesu anavyopiga wakasema huyu jamaa hatuwezi kumkamata. Wakarudi wakawauliza, mbona hamjamleta? Wakasema hajapata kutokea mtu kunena kama yule. Baadaye wale jamaa wakamwambia, jamani, na nyinyi mmekuwa wanafunzi wake? Jamaa akasema hawa watu wasiojua Torati wamelaaniwa. Nikodemo akauliza, jamani, kwani Torati yenu kumhukumu mtu isipomsikiliza? Torati yenu ninyi wakubwa inamhukumu mtu asipomsikiliza? Sasa ndio wanamwambia maneno haya, wewe tafuta ukasoma, tafuta ukaone kwamba Galilaya hakutokea nabii. Ina maana walikuwa wanajua kwamba tukisikia nabii ametokea Yerusalemu, huyo ni thabiti. Lakini kwa kuwa alikuwa Yesu Walikuwa wanamuona anatoka Nazareth, anatoka Galilaya, walikuwa wanajua huyu jamaa si chochote, kwa sababu Nazareth, Galilaya hapakuwa na historia ya kutoa manabii. Kwa hiyo walikuwa wanajua ya kwamba kama atakuja kuwa ni nabii wa kweli, lazima kuna mahala atoke ambapo wanajua kwa asili manabii huwa wanatoka. Lakini Yesu hakuwa hivyo. Yesu hajaweza kuishi Yerusalemu. Yesu hakuishi Yerusalemu, alikwenda kuishi katika Nazareth ya Galilaya, mahala palipodharaulika, mahala ambapo hapafikiriki, na almost robo tatu ya huduma yake aliifanya pale. Lakini jamaa wanasema tafuta ukaone, Galilaya hakutokea nabii. Na ukisoma mwanzo wa Injili ya Yohana, mwanzo wa Injili ya Yohana sura ile ya kwanza, Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 45 46, kuna maneno kama hayo hayo. 45 na Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 45 46, anasema Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Bwana Yesu asifiwe. Laweza jambo jema kutoka Nazareti, kwa sababu fikira zao kuna mahala walikuwa wametegemea. Fikira zao kulikuwa mahala kwa wana, lakini anasema Nathanaeli na question Filipo, laweza jambo jema kutoka Nazareti? Sikiliza, wakati unakuja waliokudharau watakusaidia kwa heshima. Nakueleza kweli. Wakati unakuja mtu wa Mungu, watu waliokuona si kitu chochote kile, na kuhakikishia ya kwamba watakuona ya kwamba wewe ni kitu kwa sababu ya Bwana. Watu wanakuangalia wanasema, mara wengine wamekuwa wamefika mahala wakikuona wanasema yule ni omba omba, yule ni omba omba. Sikiliza, yeye aliyezaliwa katika mazingira ya aibu, lakini ambaye ni mtawala ndani yako anaishi, na huyu anaweza akakufanya vyovyote anavyotaka uweze kuwa. Haitakuwa tena kwa aibu, kwa sababu Yesu amekwisha kufa, Yesu amekwisha kufufuka, na sasa anatawala. Lazima watu wa Mungu tuelewe, kunyenyekea kwetu sisi kama Wakristo sio ishara ya unyonge. Kunyenyekea sisi kama watoto wa Mungu sio ishara ya kushindwa. Lakini tunataka kitu kimoja tu, Bwana asimame kwa ajili yetu. Tutakaposimama tukaonekana, tusiseme ya kwamba ni sisi, lakini tuseme ya kwamba yuko Bwana aliyetusimamisha, yuko Bwana aliyetutengeneza. Kwa sababu gani? Tulijiona kama vile hatufai, na sasa tunafaa kwa ajili yake yeye. Hapo ndipo tunapokwenda watu wa Mungu. Hapo ndipo tunapasa tuone. Wako watu wamekata tamaa. Watu wanasema hatujui ni kwa namna gani tunaweza kusema ya kwamba tumeokoka, kwa sababu zile ishara za wokovu ambazo zinapaswa kuonekana katika maisha yetu hazionekani. Lakini watu hao watasemaje? Watu hao watakwenda wapi? Sikiliza mtu wa Mungu, kwa kufahamu hilo la kwamba mahala ulipofika sipo ndipo mahala ambapo, kwa sababu mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Mwisho wa mwanadamu unapokwenda ukafika mahala pale ambapo unasema sasa ninazama, ndipo mkono wa Bwana unapokwenda chini yako unakamata. Nasema sasa kusema umezama, ndipo mimi ninapoingia sasa. Kuanzia sasa kwenda, lakini ni katika mikono yako. Jesus, ni katika mikono yako. Nasema kuanzia sasa utakwenda, lakini si vile ulivyotaka wewe uende. Utakwenda vile unavyotaka. Kwa sababu gani? Utakwenda katika mikono yako, kwa sababu mwisho wako umefika, kwa sababu tumaini lako limeishia pale. Umeshajiona ni mnyonge, sio sahihi, lakini mimi ambaye niko ndani yako, kama nilivyozaliwa, lakini nilishinda, lazima na mimi na wewe ushindie.
Siku ya mambo madogo, mwanzo wa mambo makubwa. Wala usidharau. Haijalishi tunavyoziona. Kabisa mshike Yesu ndani yako na amekaa amesimama Mungu. Hakuna kitu ambacho Bwana hawezi kufanya. Hakipo. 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 Leo unaonekana ni mnyonge sana. Umeinama. Huna jinsi ya kufanya. Lakini nakuhakikishia kesho yako sio leo yako. Kesho yako inaweza kubadilika au nyingine tena, kwa sababu ya yeye uliyemkubali, kwa sababu ya yeye uliyemshika. Ukivumilia katika hali hiyo na usahau katikati ya shida na majaribu, katikati ya masumbufu, mahala umefika hujui namna wewe, ninakuhisi kaa chini, fikiri. Kaa chini, fikiri, fikiri, acha kichwa chako kisweti, kitoke jasho. Na watu wengi tuna matatizo hapa. Watu wengi tatizo tulilo nalo ni uwezo wa kukaa chini na kufikiri, si ndio? Uwezo wa kukaa chini na kufikiri, hii ni tatizo. Lakini ukikaa ukifikiri, utawezeshwa kufikiri vizuri. Utawezesha, utafikiri vizuri, kwa sababu nina hakika katika kufikiri kwako kuna majibu yako, katika kutangatanga kwako kuna majibu. Lakini inahitaji mtu ambaye amekaa chini na kutulia, si ndio? Inahitaji mtu ambaye amekaa chini na kutulia na kufikiri, akafikiri kabisa. Okay, hebu kwa mfano, jana nilikula chakula ambacho au tuseme ili ninywe chai asubuhi nilipewa na mtu. Sikuwa na uwezo wa kupata chai asubuhi. Yamkini kuna kidogo nilikuwa nacho nikaacha nyumbani watu wakala. Lakini jana nilipofika jioni ili waweze kula nilipewa na mtu ili watu waweze kula nyumbani. Na inawezekana hata leo sijui, yamkini nitakula kitu gani. Ndivyo ilivyo. Kama nimekwenda nimefika mahala hapo na nitakwenda nimefikia nifikie mzuri, si ndio? Nikakaa chini nikaanza kuwaza katika mawazo yangu, Bwana naomba uniambie, katika hali kama hii nitatoka namna gani? Nifanye nini ili niondokane na hali hii? Ukianza hapo yatakuja mawazo mengi. Litakuja hili, litakuja lile, litakuja hili, litakuja hili. Lakini lile wazo linalokuja ukilifikiria kama kutoka pale kwendaje, utagundua kwamba halina uelekeo. Kwa hiyo kama halina uelekeo, ni afadhali ubaki kwenye mawazo yako, ufikiri nitatokaje hapa? Swali nililo nalo nataka, natokaje hapa? Nawezaje kujihudumia? Nafanyaje? Sio kwamba utamaliza kwa siku moja. Inawezekana ukawa chini ukafikiri kwa saa nzima majibu hayatoki, ukatoka ukaenda kufanya mambo mengine. Lakini wazo ulio bado nayo, unahitaji kujua namna ya kutoka. Jibu halijaja. Siku jibu itakapokuja, itakuja kama nuru ndani yako, na ikishafika utaona ya kwamba ule mfumo wa wazo lile unakupa njia za kufanya na jinsi ya kwenda ili kutoka pale. Kama ni kitu cha kufanya, utaona ya kwamba kipo na unaweza kufanya ukaenda nacho na kikaleta majibu ambayo ni sahihi. Wengine Mungu anawasaidia hivi. Sikia mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema alikuwa kwenye ibada kama hivi. Mtu amesema, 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 amesema. Alipofanya ile swala akasema lile neno likaenda likamwingia. Lilipomwingia alitoka pale amebadilika, anajua ni kitu gani ambacho ninataka nifanye. Alikuwa anajua ni kitu gani ambacho nataka. Kwa sababu gani? Lile jambo lilipomwingia lilienda ndani likaweka ufahamu, na ule ufahamu kisha ingia, unajua kwa hakika ni kitu gani ambacho unatakiwa ufanye na namna gani unatakiwa ufanye. Kama unaona kitu unasema ya kwamba Chini endelea kufikiri. Kaa chini, endelea kufikiri. Kwa sababu chochote utakachokifanya ili kikutoe ni lazima ujue hiki kitu unakwenda nacho itakuwa na hivi, na matokeo yake ni hii hapa. Utakuwa kuingia katika jambo lile, hata kama litakuwa lina shida, hata kama litakuwa ni gumu, utalifanya katika ugumu, utalifanya katika shida, lakini ndani yako utakuwa na stamina, namna ya kufanya jambo lile, wala hutachoka. Namkumbuka jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi mahala fulani, akawa amesimamishwa kazi, ile walikuwa wanaita retrenchment, kupunguzwa kazi, kwa hiyo hana kazi. Alipokurudi akasema anafanya kitu gani? Ndani yake likaja wazo, kwa elimu hii ulionayo na maarifa haya, kwa nini usianzishe NGO kwa ajili ya vijana? So akakaa chini, akatafuta aanze kuandika ile katiba ya ile NGO. Akatafuta wataalamu, akaandika, akafanya hivi, fika mahala ikakamilika, akapeleka wilayani. Wilayani kifika kule wakasoma, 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 wakasema okay, tunaona mawazo yako ni mazuri, lakini hili na hili na hili na hili sio lilivyo. Nenda karekebishe 1 2 1 2 1 3. Katika kipindi hiki yule ndugu hata nauli ya daladala hana. Kwa hiyo anatoka nyumbani anakwenda wilayani, anaenda kwa mguu. Anatoka kule anarudi kwa mguu. Anafanya yote, hana nauli ya daladala, kwa sababu akichukua nauli ya daladala akapanda, hana hakika kama nyumbani jioni watakula. Lakini akavumilia, akasajili, akamaliza. Napataje miradi ili niweze kuanza kazi hizi? Kama mnavyojua, naenda UNICEF, naenda CK Foundation, naenda wapi? Andika proposal, peleka kule. Sio kitu ambacho ni rahisi. Kama yangu pale anajua. Sio kitu ambacho ni rahisi. Sio kitu ambacho kinafika mahala pale kwamba ikifika leo kesho itajibiwa ama mwezi kesho. Unaweza ukaiweka pale kaka miezi miwili, miezi mitatu, hata majibu hayajatoka. Lakini anavumilia, anakwenda anagonga hodi. Nilileta proposal hapa, imefika wapi? Kwenda nilileta proposal hapa, imefika wapi? Anaendelea, anatembea kwa mguu, anasota, anakwenda hivyo hivyo, anaenda. Siku moja ikafanikiwa moja, akapata. Ikafungua mlango. Akampa ile project akafanya, ikawa ni nzuri. Akasema wewe tunaweza kufanya kazi na wewe. Katika kipindi nilichokuja kuonana nacho na jinsi alivyokuwa anakwenda, yule ndugu safari zake zote nilizo mimi nazifahamu zilizokuwa zimeta Dar es Salaam, hakuwahi kupanda basi, hakuwahi kupanda treni. Zote zilikuwa ni air flights. Zote zilikuwa za ndege. Nilikuwa nasikia nipo tu, nakuja na basi. Naondoka na ndege siku fulani, na ndege siku fulani, ndege siku fulani. Mambo yalishafanyaje? Yalishabadilika. Kule kusota na ugumu alioupata ulishaisha. Ukikutana naye kumwangalia amenawiri, yuko sawa. Kwa sababu gani? Kuna mahala alikaa akafikiri, na wazo lilipokuja alilifanyia kazi. Alikubali maumivu yake, akatembea nayo, akasota, akaumia, akala visivyostahili, lakini mwisho wa safari, kwa sababu wazo lake lilikuwa sahihi, alivumilia, alitoka si yule yule tena. Ukimtazama unasema angalia huyu jamaa siku hizi yuko vizuri kabisa, alishapata sasa, mashirika mengi alishamchukua. Hawa yuko na hia vijana, huyu yuko na ushia ukimwi, huyu yuko sijui ya watoto, yaani zote zishafanyaje, yuko sawa. Lakini hakuanzia pale. Kuna mahala alipoanzia, mahala pa mambo madogo ambayo wewe ukijaribu mara moja mara mbili unasema kwa nini nena kitu hiki, ni afadhali niache. Sikiza mtu wa Mungu, kaa chini, fikiri, kaa chini, waza vizuri. Wazo likija, simama nalo. Usikubali kuliacha kwa sababu ya mgumu wa jinsi unavyopita. Hakuna kitu ambacho utakachokifanya Kikakufikisha mahala pa raha na starehe ambacho hakuna ugumu wowote ule ambao ulioingia. Hakuna kitu chochote. Mtu asikudanganye. Labda upate za kurithi. Hii nasema ukweli. Labda upate za nini? Za kurithi. Na za kurithi zitasimama kama nisikilize. Za kurithi zitasimama kama huyo aliyekurithisha alikuonyesha alivyokuwa anafanya. Kama umezirithi hakukuonyesha alivyokuwa anafanya, zitasambaa wala hutajua zilikopita, zitaota mawa. Mliyerithi mali mnajua. Hii ikasema mzee, hapo ni sawa kabisa, ni sawa kabisa, nenda tu, maana ndivyo ilivyo. Lakini kama alikuonyesha, akasafiri, ukasafiri naye, ukafanya hivi, ukafanya naye, ukaenda ukafanya hivyo, ukajua zile njia jinsi zilivyo na moja jaribu kwenda, hata kiondoka utafuata njia ile ile mali itakaa, kwa sababu unajua jinsi zinavyopatikana na jinsi zinavyoendelezwa. Lakini kama hujui, haiwezekani, haitawezekana. Kwa hiyo lazima usimame katika nafasi yako wewe kama wewe, fikiri, fanya, hata kama ni dogo, utakwenda, utavuka na utafika mahala ambapo watakapotazama watasema huyu jamaa anafanya kwa namna gani, huyu jamaa yukoje. Lakini asili yake ni siku ya mambo madogo. Usidharau siku ya mambo madogo. Mambo madogo ndiyo msingi wa mambo makubwa. Na Mungu awabariki. Jesus. Watu wa Mungu, nataka tuombe. Sikiliza mtu wa Mungu. Naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako. Sikiliza. Kuna upepo leo uliomo katika nchi hii. Watu wengi wanasema hili haliendi, hili haliendi. Watu wanasema hili haliwezekani, hili haliwezekani. Wengine wanasema, msikia misemo siku hizi inasema. Nasikia mtu anasema pambana na hali yako. Unapambana lakini utaweza. Yuko ambaye anaweza kupambana na hali yako ukaweza. Jesus. Yuko. Nimesikia wengine wanasema vyuma vimekaza. Haijalishi kama vyuma vimekaza, lakini wewe haipasi kuwa sehemu ya vyuma vile kukaza. Iko nafasi kwa ajili yako Mungu amekuwekea. Iko nafasi kwa ajili yako Mungu amekuwekea. Ninaamini iko nafasi kwa ajili yako Mungu amekuwekea. Liko jambo liko kwa ajili yako, Mungu analo kwa ajili yako. Ukisimama ukaliona, ukaliona, ukafunguka macho ukaliona, ukasimama pale mahala pengine ambapo watu wako wanalia, wewe utalia. Mahala watu wengine ambako watu wanahangaika, wanafadhaika, wewe hutafadhaika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepaona mahala pale ambapo Bwana anataka uone, unataka uishi vile ambavyo Bwana unataka uishi. Nataka tuende mbele za Mungu tuombe. Nataka mbele za Mungu tuombe. Mwambie Bwana, nifungue macho nipate kuona. Nifungue macho nipate kuona kitu kile ambacho natakiwa kutembea nacho katika maisha yangu. Acha ninapoingia mwaka ule wa 2019 nikaende katika njia ile ambayo nitaona ya kwamba na mimi ninaishi, nitaona ya kwamba na mimi niko nafanya mambo na yako yanakwenda vile inavyostahili. Ondoa wasononeko na sio wengine, shughuli zimebana kama watu wanavyosema. Natafuta namna ya kufanya ili muweze kwenda mbele, haiwezekani. Ile nuru iliyokuwepo imebana. Lakini sikiliza, it's not over yet. Sio mwisho wa mambo.
Sio mwisho wa mambo. Bado Bwana anaweza akasimama. Na ngoja nikueleze, ninaposema uomba na kuomba na kuomba, mtu wa Mungu uombe. Na kuomba mtu wa Mungu uombe kwa sababu gani? Sisi kazi yetu ni kuelekeza. Kazi yetu ni kuweka vile. Mungu akamwambia Musa, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtasema uso wa Bwana na kuangazia, watasema ni amina. Watasema nuru yake na anasema ndivyo mtakavyoweka baraka yangu juu yao, juu yake. Waliweka kwa njia ya maneno. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la ajabu tunaposema sema na Bwana, wewe usiseme na Bwana. Kwa sababu gani? Unadhani ya kwamba ni hali yote kawaida siku zote. Sikiliza, hii ni kwa faida yako. Unaweza katika siku ya Krismasi leo ukaondoka na ujumbe mpya, ukaondoka na hali mpya, ukaondoka na wazo mapya. Mwambie Bwana, nipe wazo ambalo ni sahihi ninalopaswa kutembea nalo ili kubadilisha maisha na mwenendo wangu, ili kubadilisha ile shughuli yangu, ili kuongeza thamani ya shughuli yangu. Na Mungu wetu kama alivyo mwema, kama alivyokuokoa, atakusaidia, atakutoa katika dhiki na shida hiyo, atakusimamisha mahala ambapo pana nafasi sawasawa ya vilivyo. Twende mbele za Mungu tuombe. Karabateke robote keteribo rikatarabateliba. Yes, wazo unayo, wazo unayo, makusudi unayo kwa ajili ya watoto wako hao. Yes, naomba usimame, naomba usimame kwa ajili ya kila mmoja Bwana, ukaachilia mawazo mapya, ukaachilia nguvu mpya, ukaachilia uwezo mpya, ukaachilia katika maisha ya watu wako hawa. Yesu akione, ili kubadilisha tabia na mwenendo wa shughuli zao. Yesu korogo tekeliwa. Yesu Baba, nakusihi, watu hawa ni wako uliookoa, unaweza kusimama nao, unaweza kuongoza e Bwana watu hawa, unaweza kuimarisha kwa mkono wako wa nguvu na uwezo. E Bwana, achilia wazo jipya, achilia nuru mpya, achilia uwezo mpya, achilia maisha mapya, achilia e Bwana, achilia utukufu e Bwana, achilia utukufu e Bwana juu ya maisha watu wako hawa, wakaona njia mpya, wakaona uwezo mpya, wakaona kutawaliwa na wewe. E Bwana, ninakusihi Bwana, onekana kwa watu hawa, acha wasaidie. Wanahitaji kusimama tena, wanahitaji kuona nuru tena, uwezo wako na nguvu zako. E Bwana, usimame, achilia wazo mpya, achilia wazo mpya, achilia wazo mbadala, achilia nguvu mpya e Bwana. Baba wa Bwana, wakaona nuru mpya, wakaone mambo kwenda mahala ambapo mambo hayawezi yakaenda, wakaone kufanikiwa mahala ambapo watu wengine hawako wanafanikiwa. Ninakusihi Bwana Mungu wa rehema na neema, Yesu kweli, Yesu wasaidie, saidia watoto wako hao. E Bwana, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, wasaidie, wasaidie. Karaba tekelebo yokoteye keteriba yakatarabate rikatarabateriba rikotoroboteriba kataraba. Yes, sema na watoto wako, achilia nuru mpya, achilia uwezo mpya, achilia wazo mpya, achilia nguvu mpya. Yes, koroboteke yakate eketeriba rabate eketeribo robo tekelebo yandakarabateliba tekelebo yodo robo. Baba, saidia watu wako hapa. Rikatarabate. Yes. Yes. Asante. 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 Amen. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Nahitaji watu wale ambao shughuli ambazo wako wanazifanya wanaona ya kwamba zinazama, wanaona ya kwamba haziko zinaenda. Kama uko unasema shughuli niliyo nayo ninafanya, lakini sioni kwenda mbele, Naomba uje hapa mbele tuone. Aina ya pili ya watu wanaohitaji ni watu ambao si tu kwamba shughuli haziendi mbele, lakini wamekata tamaa. Kama kuna mtu, kama upo, njoo. Kuna watu ambao wamekata tamaa, wanafika mahala hata kuamka asubuhi aende kufanya anayofanya, anaona ni kama angekaa tu nyumbani akabaki hapa hapo alipo. Njoo tulie mbele zako. Hayo sio mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. It's not your end idea. What I see you is. Sijasema wagonjwa. Nielewe, sijasema wagonjwa. Nimesema watu ambao shughuli zao na biashara zao wanazozifanya haziko zinaenda, wanaona ziko zinadidimia. Na watu hao ambao wamekata tamaa, wamefika mahala mioyo imezima, hata kuamka ende akatafute, ameshafika mahala naona ya kwamba ni afadhali akae. Hao ndio wanaowataka. So, anza kusema na Bwana hapa. Sema naye mwenyewe. Anza kusema. Naomba useme, usikae kimya. Sikiliza kile tunachokisema. Shida uliyo nayo na mahala ulipo unapajua wewe. Nimekuleta hapa useme na sisi tukusaidie. Hiyo ndio wajibu wetu. Kwa hiyo na wewe naomba useme na Bwana. Watumishi wa Mungu. Watu ni hapa. No. Tuwekee mikono. Wainjilisti kule nani? Njoo, njoo, njoo. Naomba tuwekee watu hapa mikono. Naomba mlie nao. Naomba mlie nao. Huwezi kujua kilio kilichoko ndani yao hawa ni kikubwa. Hapa ni mjini, unaamka hujui yule nini, hujui ufanye nini. Hiki kilio sio chepesi, ni kikubwa. Naomba mlie na watu hawa. Kanisa simama. Kama nyinyi mnakwenda vizuri, naomba simama. Simameni wasaidie hawa. Naomba msimame msaidie hawa. Saidieni hawa. Mnaelewa shida iliyopo katika mji huu. Mambo yanapokuwa yaendi, mnajua. Hajui yale nini, hajui yale nini, hajui afanye nini. Haya sio maisha ya kawaida. Hivi sivyo ilivyo. Baba nakusifu. Oh, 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 oh. Yeah. Oh, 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 oh. Baba, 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 Baba. Saidia watu hawa. Saidia, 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 saidia watu hawa. Saidia watu hawa. Baba. Baba, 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 saidia watu hawa. Wako katika shida, mioyo yao imezima, hawajui wafanye nini. Wape mawazo mapya, washindie Baba, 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 simama nao Yesu, uonekanie Yesu, na kusihi, angalia machozi haya, angalia kilio hiki, acha kiwe na maana mbele zako, ukaangalie. Baba, Baba, nakusihi Mwokozi, saidia watoto wako hawa, wanakupenda, lakini maisha yao, kazi zao zimezima, kazi zao Bwana haziwezekani tena. Na kuomba Bwana, saidia watu hawa wako mbele zako, wanasema na wewe, kwa sababu Bwana hawajui wale nini, hawajui wafanye nini, kazi zao zimesita, mambo yao hayaendi, lakini kwa neema yako Yesu inawezekana kusaidia watu hawa, inawezekana kuwasimamisha tena, inawezekana kazi zao kuinuka tena, inawezekana kuwapa mawazo ya kufanya, Bwana, kusimamisha shughuli zao, kusimamisha Bwana, katika jina la Yesu. Oh, usifiwe utukufu wa jina lako Yesu, kwa ajili ya neema uliyoiweka katikati ya wateule hawa. Bwana, naomba usimame, wasaidie watoto wako hawa.
Tunalia nawe Bwana, kama ulivyosema ya kwamba tulie na wanaolia nawe, maana kazi ya Yesu katika mji huu zisipokwenda, watu wako hawa watalia nini? Watakula nini? Watafanya nini? Majukumu yaliyoko ni mengi Baba, karo za watoto, kodi za nyumba zimesimama mbele zao. Yesu, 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 nakuomba usikie, nakuomba uonekane. Fungua milango Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu, wasaidie, wasaidie, hawajui wafanye nini. Oh Mungu wa rehema, wasaidie Bwana, wasaidie Mungu, wafanikishe katika njia, wawekee njia ya Bwana, waweze kusimama tena katika shughuli zile. Baba, wawezeshe. Asante kwa neema yako Yesu, maana wewe ni Mungu na nasi tunasema asante kwa sababu ya neema yako. Oh, haleluya. Amen. Naomba taratibu, kama huna shida nyingine, wewe nipa ulitoka. Amini Mungu ya kwamba Mungu wetu ni wa rehema, anasikia kilio cha waja wake, watumwa wake wameomba, wamelia pamoja na wewe. Amini ya kwamba utakwenda kuona mabadiliko katika maisha yako na kazi unazozifanya. Wale wenye mahitaji wengine kama wapo, labda ni mgonjwa ama vyovyote vile, kama upo, nikupe nafasi hii, usiseme ya kwamba tukutoa nafasi kwa ajili ya mahitaji, shida mbalimbali. Yale yote nataka tuombe, tumeomba, lakini inawezekana uko hapo kuna shida, unauma, una shida nyingine tofauti, nikualike uje hapa mbele, watumishi wa Bwana waweke mikono yao juu yako. Mungu wetu bado anaponya. Yesu ni yeye yule yule, hajapungua katika uwezo, bado ni mgumu, ni mzuri, bado anawezesha kabisa kabisa. Umeona kanaponya na bado hajaacha kuponya. Uko hapa unaumwa, njoo ombe, njoo tuombe. Yesu wetu ni Yesu wa ajabu. Mtumishi wa Bwana, tusichoke, waweke mikononi watu hao ambao afya zao ni dhaifu, wanahitaji kuwa na wokovu katika mwili wao. Wanaposherehekea sikukuu hii, acha wawe wazima. Mungu awajalie kuwa wazima. Asante Bwana Yesu kwa sababu uko tayari kuponya. Asante Bwana Yesu kwa sababu uko tayari kuwatia nguvu. Yes. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru tena e Bwana kwa sababu ya wema wako na rehema zako. Asante kwa ajili ya madhaifu Yesu yaliyomo ndani ya watu hawa. Bwana, naomba waachilie neema ya uzima, waachilie afya, waachilie uzima, waachilie afya e Bwana katika maisha yao Yesu Kristo, ukawaponye. Tunakemea magonjwa, tunakemea maradhi, tunakemea kila kazi ya kila uwasi. Yesu. Oh, haleluya. Simamisha mkono wako wa nguvu. Yesu kawaponye, Yesu kawaangaze. Nuru yako e Bwana ikaingia ndani yao Yesu. Ninaamuru afya, naamuru uzima, naamuru uzima uingie ndani yao. Bwana, uzima wako Yesu uingie ndani yao Yesu, wakuone wewe Bwana wa mabwana. Asante kwa rehema zako Yesu, utukufu na uwezo una wewe Baba, katika jina la Yesu. Amini ya kwamba Bwana amekugusa. Amini. Tuonyeshe imani kwa salama. Karibu.
Bwana asifiwe tena.